Leila, mimi sina ya kukwambia mengi mwanangu, bali nakushukuru kwa kazi ulionifanyia na kuweza kumrudisha mwanangu Faisal kuwa kama zamani. La msingi mimi nakuombea kwa Mungu mwenye mwanangu, kila unalolitaka liwe mama.
Amin baba. Faisal, kwa heri ya kuonana.
Leila, kama kusema kwa heri. Kwa heri huwa matumaini ya kuonana tena. Sema tutaonana tena.
Sawa. Ukipenda kuonana tena.
Leila. Kila la heri Leila. Safari njema.
Faisal mwanangu, nini kinachokuliza? Kitu gani kigeni kwenye dunia kinachokuliza mwanangu? Hii mwanangu mitihani. Na mitihani inamkuta kila mtu hapa duniani. Tumeumbiwa sisi wanadamu mwanangu. Wewe mtihani mdogo mwanangu unalia kama hivi, tatizo gani? Tatizo gani? Unajua mwanangu wewe unategemea mimi eh? Nisikilize babako. Yule Leila wewe, yule Mungu akupanga awe mkeo. Kama mkeo Leila hapa asingeondoka na ungemuoa, lakini Leila Mungu alimpanga awe kama dawa kwako mwanangu, kutokana na hali uliyokuwa nayo.
Hizo mitihani kwangu. Kumbe moyo wake, kumbe mikono yake ilikuwa na mimba baba yangu. Ukautoboa moyo wangu, ukauacha na vidonda. Siwezi kuishi bila yeye baba, siwezi.
Nisikilize mwanangu. Nisikilize mwanangu ninachokwambia, nisikilize mimi kama babako, nimekuzaa alafu nakupenda. Umenielewa mwanangu? Naongea kwa uchungu. Leila yule kuja hapa kufanya nini, kila kitu kukufikia hatua mpaka hapo ulipofikia. Usizani kwamba yule Mungu kamleta kwa sababu mpaka awe mkeo. Yule Leila amekuja kukutibia wewe, Mungu amempanga awe tiba kwako mwanangu. Haukuwa hivyo wewe. Tena ninachokuomba mimi mwanangu, kwa sababu wewe ndio jembe langu na wewe ndio dume langu ninayekutegemea kutoka moyoni. Nataka harusi ya Leila mimi na wewe tunaongozana tunakwenda.
Nisikilize baba.
Nakusikia mwanangu.
Nakuheshimu sana. Nakupenda baba yangu.
Hata mimi mwanangu.
Nakuthamini. Sijawahi kukupinga. Lakini kwenye swala hili naomba unisamehe. Siwezi kwenda kwenye harusi yake. Siwezi. Itakuwa sawa sana kwenda kujichimbia kaburi mwenyewe. Ni vyema endelee kulichimba hiyo kaburi. Wacha tu alimalizie. Na nitumbukize huko yeye mwenyewe. Mimi siwezi kujitumbukiza mimi. Siwezi.
Mwanangu wewe sio wa kulia. Yaani wewe wasichana hapa mtaani mjuu wanapokuzungumzia wewe hujui. Juzi napita kwenye kona hapa, nakuta msichana vimekaba, yule nakwambia yule Faisal anavolinga. Sasa wewe rafiki yangu akupe tabu mwanangu. Eh? Tulia mwanangu. Yaani utaingiza mashine huko ndani, yule mwenyewe atasubiri. Umeona? Kwanza una matatizo gani? Angalia tulipokaa hapa, mjengo kama huu, vyumba kama hivi, watu wa kibao hapa wanapatamani, lakini wewe kwa labda hujitambui. Umenielewa? Nataka uwe very happy kabisa kama mimi baba. Mimi baba yako anajiamini pamoja na mimi confidence express vyote vimo kichwani. Yaani mimi kama unataka nikuletee mtoto mdogo lakini naona aibu tu. Ningeingia na mtoto mwenyewe ungemwamkia huko. Mdogo mdogo.
Unaona mwanangu sasa?
Baba, angeniambia tu kama na maana mahali pa kuhifadhi moyo wangu nisingemkabidhi. Kauchukua moyo wangu kauweka barabarani, umenyeshewa na mvua, umechomwa na jua, angenikabidhi tu mwenyewe. Ah.
Usifanye hivyo mwanangu. Nyamaza mwanangu, nyamaza, jikaze. Mimi utanifurahisha sana tukienda kwenye harusi ya Leila. Leila sisi ametuokoa, Leila ametufanyia mambo mengi. Pamoja kwamba Leila anaolewa, wewe nataka ujikaze kiume. Hebu chukulia mfano. Nataka nikwambie, mimi unajua baba yako, nimemuoa mama yako, nimekaa naye amefariki. Nikamuoa mke mwingine alokulea wewe mpaka ukaona dhani kwamba ni mama yako mzazi, na watu walikuwa wajua, walikuwa wanajua mama yako mzazi, lakini aliondoka hapa amedai talaka. Sasa mimi ningelia, ningekuwaje? Ningekuleeni nyinyi kama ningekuwa na mawazo kama nyinyi hivi. Umeelewa mwanangu? Nataka unielewe. Mimi naongea kwa uchungu, sio kama nakuchukia. Mimi nakupenda, mimi nakupenda kuliko wewe unavyonipenda mimi.
Baba.
Umeona nilivyokulea wakati mamako amefariki, mpaka yule ulikuwa hujui kama mamako yule sio mamako mzazi.
Baba, Mungu atuumba mioyo tofauti babangu. Mimi na moyo wangu tofauti na wewe. Nishamuhifadhi katika moyo wangu Leila, siwezi kumtoa. Siwezi. Siwezi kwenda mimi, siwezi baba, kweli siwezi.
Basi nyamaza, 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 nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Ah, nyamaza, usiendelee sasa kulia, usiendelee kulia.
Faisal, basi inatosha.
Faisal ndo nani tena?
Faisal ni rafiki yangu ambaye alikuwa anaumwa.
Sawa rafiki yako, lakini si uliniambia amepona?
Hajapona vizuri. Sijui kama ataweza kuhudhuria katika harusi yangu.
Lakini unakumbuka ulikwenda kumuuguza? Nilitakiwa yeye afike pia kwenye harusi yako. Hapo ndo utamjua kama rafiki wa kweli ama la. Unanielewa vizuri?